Tuna shida moja, huwa tunakuwa wepesi sana wa kuhukumu. We are too fast to judge. Yani tuna spidi mno. Folz amecheza mechi moja tu, si ndio? Dhidi ya Lyon. Kama alikuwa na muda mrefu sana na ile timu, maybe wiki 2. Na kuna wachezaji wengi wameingia kwenye kile kikosi cha Young Africans. Ile Young Africans kutakuwa kuna mabadiliko. Kuna watu wawili wameondoka, very crucial person. Khalid Aucho na Aziz Ki. Ni watu muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga walikuwa. Na wanakuja watu ambao kwanza watachukuliwa na pressure. Aucho, Aziz Ki. Yaani kuna mtu ataka mimi ndo naenda kwa Aziz Ki alifanya hiki na hiki na hiki. Mimi ndo naenda kwa Aucho alifanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo inahitaji ukomavu kwanza wa mchezaji mwenyewe kabla ya mwalimu. Baada ya hapo ndo akishasetwa akiona yes, naweza nikachukua dunia yangu nikaachana na dunia ya Aziz Ki, ataanza kumsikiliza mwalimu ni kitu gani anachokihitaji. Anaweza akawa ni bonge moja la mchezaji lakini akawa hamuelewi mwalimu anachokifanya. Anaweza akawa ni bonge moja la mchezaji lakini akawa haelewani na wachezaji wenzake uwanjani kwa namna yoyote ile. Anaweza akawa na kipaji kikubwa sana, bonge moja la mchezaji, akawa na home fever. Yaani muda wote yuko kwenye kambi ya Young Africans anafanya mazoezi lakini anawaza nyumbani. Hawezi kufanya kitu chochote kile cha maana uwanjani. So tunapaswa kuwapa muda. Kuanzia benchi la ufundi chini ya Folz na wachezaji wapya walioingia kikosi cha Young Africans. Baada ya hapo tutakuwa na la kuzungumza kwamba hapa Folz kuna kitu na hiki na hiki na hiki hajafanya sahihi. Folz kuna hiki na hiki na hiki amefanya sahihi na anapaswa kuimprove hapa na hapa. Lakini kwa sasa hivi siwezi kuingia kwenye kundi la kusema Folz sio mwalimu mzuri. Siwezi kuingia. Nitakuwa muongo. Siwezi kusema kwenye wachezaji walioingia kwenye kikosi cha Young Africans nani atakuwa mzuri. Siwezi. Nahitaji kwanza kujipa muda niwatazame kwa kina, then nitakuja niseme ni nani ni mzuri kwenye kikosi hichi cha Young Africans kilichosajiliwa msimu huu. Wanaowaona mazoezini wapo wanaosema Doumbia ni bonge moja la mchezaji. Wanaowaona mazoezini wanasema Lassine Kouma bonge moja la mchezaji. Wanaowaona mazoezini wanasema Nzengeli kawa mpya, kazaliwa upya. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea huko kwenye kambi ya mazoezi ambavyo ni ngumu sisi ambao tulioko mbali kuvifahamu. Tutakapoanza kuwaona consecutively kwenye mchezo wa siku ya kilele cha mwananchi, kwenye mchezo dhidi ya Simba kwenye ngao ya jamii na ligi kuu itakapokuwa imeanza, na uzuri wa bahati pia tutakuwa tumeenda direct kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tutajua ni nani amepata, ni nani ameipata Yanga na ni nani Yanga imempata. Nani ameipata Yanga ni yule ambaye atakuwa anakuja kuchukua pesa za Yanga then anaondoka bila kufanya chochote kile. Nani Yanga imempata ni yule ambaye atakuja kuisaidia Young Africans. Kwa hiyo tujipe muda, tutaona haya yote.